E bwana, dada wa taifa, namzungumzia Mange Kimambi ambaye of course this time around bana anaishi zake Marekani, huko ndo ambako amekuwa akiendesha maisha yake, akiendesha maisha zake mara baada ya kutimka hapa TZ bana for a long time. By the way, amekuwa ni mtu ambaye ana influence kubwa sana kwenye social medias, amekuwa akitupatia gossip mbalimbali ambazo tumekuwa tukifurahia nazo. E bana, kupitia Mange Kimambi hapo ndo ambapo watu wamekuwa wakienjoy kwa achilia hiyo issue ambayo amekuwa akidili nayo. Mange ameweka hadharani jinsi wasanii wanavyotakiwa kuishi bana. Wasanii wanatakiwa kuishi maisha feki, wasanii wanatakiwa kuishi maisha fulani vighali kutokana na bana high level ambayo wamekuwa nayo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amechora maandishi ambayo yalikuwa in this way na yalikuwa very short, yalikuwa very long, na kusomea kilichoandikwa na Mange, lakini alichokizungumza in short ni kwamba wasanii bana waache kuishi maisha feki, waache kuishi maisha ambayo bana sio real kabisa. Hichi hapa kilichoandikwa. Ila kuna jinsi inabidi wasanii wa Tanzania haswa ambao washatoboa wajifunze, wameshatoboa wajifunze kuwa na klasi na kulinda brandi. Msanii mkubwa East Africa kweli unabeba begi feki? Kweli msanii mkubwa bado unajaribu kufake success? Ni aibu kutwa mnatulingashia mna pesa alafu mnatubebea mafamba. Alafu bwana wako biggest artist in Africa kweli anashindwa kununulia begi wa kweli? Hizi begi feki waachieni kina Yami au kina Maua Sama au wananchi wa kawaida, hao wakibeba hatuwezi kusema kila kitu, ila nyinyi mnaojitutumua na kujiita babu kubwa mkibeba mabegi feki lazima tuseme alafu muwe mnaangalia brandi. Kubeba begi feki, hiyo brandi ya begi iliyobeba Zuchu hata ukiingia dukani kununua hawezi. Yani inabidi ukaribishe kununua bag, inabidi kwanza ununue ushubwada wao. Mwingine hata kama hupendi, ukikona ni mteja mwenye hela kweli ndo wanakupa ruhusa ya kununua begi zao. Hermes na designer pekee duniani mwenye utaratibu huu. Hizo hapo ni video Januari mwaka huu zilivyokuwa Hermes, naomba waniuzie begi wa Kagoma, na hapo nimeamua sana za pesa ya 4 pay na bado hawataki kuniuzia begi, wanataka niende kununua vitu vingine kwanza. Hiyo ni store ya Beverly Hills. Ndio nikatumia shemeji yenu video nikamwambia nilichonijibu na nimemtumia picha za begi na mtaka huyo yuko begi tayari kununulia mume wangu, ila ndio hivyo Hermes wamenizingua. Sasa njia rahisi ya kupata ile begi ukanunue ya mtumba, mtu hajaambia chochote, na tena wanaziongeza bei mara tatu, sababu wanajua huwezi kuipata dukani. Wanauza dola 3,000 sometimes, na una risk kununua feki hapo, poa risk lendo, achana nazo. So ni Mange Kimambi ambapo amemchana Bibi Zuchu baada ya kuonekana amebeba begi feki, lakini yeye ni msanii mkubwa kutokea Afrika. Maoni yako ni yapi? Sehemu ni ile ile ya comment.